Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Mohamed Juma Asmani, ni mnufaika wa mradi wa AKM Glitters Company Limited ukishirikiana na kampuni ya ERS pamoja na Tanga Yetu. Mimi nashukuru sana kwa kuweza kupata mradi huu wa AKM Glitters Company Iron Limited ambao ni mradi unaohusika na swala zima la ufugaji wa kuku. Kuku wenyewe ni aina ya Kuroiler. Mimi nimejifunza kwa nadharia, lakini pia leo hii najifunza kwa vitendo. Ambapo kwa vitendo sasa hivi, kwanza mara ya kwanza kabisa kabla ya kupokea vifaranga, kwanza tunatakiwa tu tumeandaa banda. Banda letu linatakiwa kwanza liwe na ukubwa kulingana na vifaranga ambavyo tunavyohitaji kuvipokea. Lakini pia vile vile katika banda letu kabla ya kuingiza vifaranga kuna maandalizi tunatakiwa tuyafanye katika banda. Maandalizi yenyewe ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tunatakiwa kabla ya kuingiza vifaranga masaa mawili kabla, tunatakiwa tufanye kitu kinachoitwa fumigation. Fumigation ni aina ya dawa ambayo tunapuliza katika banda letu. Kwa hiyo pindi tutakapokuwa tumeshamaliza kupuliza ile dawa ambayo fumigation ile ambayo inaitwa ni Viridi. Tukishamaliza kupuliza Viridi katika banda letu, zeni baada ya hapo tunaweka matandazo. Tukishaweka matandazo ambayo ni ya malanda ambayo ni ya mpunga. Baada ya hapo juu yake tunaweka magazeti. Tukishaweka magazeti, ili yale magazeti tunayaweka kwa sababu vifaranga vyetu bado lingali maungio yao ni madogo, ni machanga sana. Yaani miguu yao bado lingali ni machanga. Kwa hiyo yale matandazo yetu yanakuwa na asili kama ya kukatakata. Kwa hiyo pindi tunapoweka yale magazeti, kwa kuwa tunakuwa tunawazuia na kule kupata zile effect za kuweza kukatwa na yale matandazo yetu. Kabla ya kuingiza kwanza vifaranga vyetu, kwanza bluda yetu inatakiwa iwe ni ya mduara. Yaani ina maana tunaua zile engo, yani pembe zile tunaziua. Tunaziua vipi zile engo? Engo tunaziua kama ifuatavyo. Tunachukua silimbodi. Silimbodi tunazikata zile, tunaziua kwenye engo zile kwa ajili ya kuua zile pembe, kwa ajili ya kuzuia mlimbikizo wa vifaranga, kwa sababu vifaranga watakuwa wengi wanakimbilia kwenye pembe na mwisho wa siku watakuwa wanapandiana na mwisho wa siku wanaweza wakasababisha vifo. Hivyo tunaua pembe zile kwa ajili ya kuweza kuwanusuru na vifo. Lakini pia kabla banda letu kwanza linatakiwa liwe na mwanga wa kutosha katika banda, lakini pia banda letu linatakiwa liwe lina vitu vya joto vya kutosha, yani inamaanisha ikiwemo vyungu ambavyo vitakuwa vina mkaa. Ule mkaa ni kwa ajili ya joto, kwa ajili ya vifaranga vyetu visipate baridi, kwa sababu vinapopata baridi vinaweza vikasababisha kupata almonia. Kwa hiyo vitakapopata almonia huenda vikasababisha kuwapelekea vifo. Hivyo baada ya hapo tukishakuwa tumeshamaliza kuweka zile nani hii vyungu vyetu vile, lakini pia banda letu linatakiwa liwe na mwanga wa kutosha. Mwanga wa kutosha ina maana madirisha yawe ni makubwa ya kutosha. Lakini pia kunatakiwa kuwe na taa kwa ajili yake kuku wetu hawa wanatakiwa wale usiku na mchana ili waweze kukua kwa wakati. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka taa za kutosha ili vifaranga vyetu viweze kukua vizuri. Hivyo baada ya hapo, kwanza tunapokuwa tunawaingiza wale vifaranga vyetu, tukishawaingiza wale vifaranga tunawapa glucose. Ile glucose tukishawapa glucose ile pale kwa muda wa masaa mawili, zeni baada ya hapo ndo tunawawekea chakula, alafu tunawapa na Nemovit. Baada ya hapo nzeni watatumia hivyo siku ya kwanza, ya tano mpaka ya sita tutawapa chanjo ya Newcastle. Zeni baada ya hapo tukishamaliza siku ya tano ya sita watakapokuwa wametumia ile chanjo ya Newcastle, siku ya saba tutarudia tena chanjo ya Newcastle. Zeni siku ya 14 tutawapa chanjo ya Gumboro. Baada ya hapo chanjo ya Gumboro tutakuja tutawapa tena siku ya 28 chanjo tena, siku ya 21 chanjo tena ya Gumboro. Baada ya hapo nzeni vifaranga vyetu vitakuwa vimekuwa vikubwa. Siku ya 28 tutawachanja chanjo ya ndui, itakuwa vifaranga vyetu vimefikia kwenye hatua nzuri. Ni vifaranga ambavyo vimeshaota manyoya, ni vifaranga ambavyo tutakuwa tumevikinga na kila aina ya magonjwa. Mimi kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu sana, alafu pia niwashukuru sana watu wa Tanga yetu, Tanga jiji, lakini pia kabla ya kuwasahau watu wa AKM Glitters ambao ndio wadhamini au wahusika wa mambo haya kuku, kwa sababu mimi binafsi kwanza ilikuwa sijui ufugaji wa kuku. Mimi nilikuwa nakaa na kuku lakini ilikuwa sifugi kuku. Kwa hiyo Wamenitoa kwenye sehemu moja kunileta sehemu nyingine, kwa sababu kwanza nilikuwa ni kama mtu ambaye sina kazi ya kueleweka, lakini hadi sasa hivi ni kama mtu ambaye nina heshima fulani hata mtaani. Ninapotoka mimi ninakuja hapa kujifunza, mpaka leo naweza nikaingia leo nikatoka kesho. Kwa hiyo nashukuru. Kifupi imenivutia na ninawashauri vijana wenzangu wa Tanga yetu, lakini hata Tanzania kwa ujumla, waweze kujitokeza kwa wingi kujifunza jinsi ya kufuga kuku wetu hawa aina ya Kuroiler F1. Lakini pia kingine zaidi ninachoweza kusema, viongozi wetu wa halmashauri zetu za majiji, pindi inapotokea miradi kama hii, basi tuwaandae vijana kwa wingi ili waweze kunufaika na miradi kama hii, kwa sababu miradi kama hii, kama huu sasa hivi hadi ikifikia miezi 6, ina maana tayari kila mmoja ameshakuwa na mustakabali mzuri wa maisha yake. Binafsi nashukuru.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.